Ah, shem kama shem. Shemeji huyo. Ah, mama Pepe.
Eh, wewe unapenda kuja kwa watu usiku, unataka vitu gani na wewe naye?
Kwanza Pepe yupo?
Nini?
Shemeji yupo?
Si unaona nyumba nyeupe ameama jana usiku kakimbia baadaye wewe naye.
Kumekucha, kumekucha. Nasema hivi. Si mlikuwa mna nyumba kule bondeni? Mgodi umetema, mgao hela umeshatoka. Jina lake limeitwa mara tatu. Hayupo. Nauliza yupo akapata hela zake?
Hela ulimkopesha au mwezi wa tatu umetapeliwa, mwenzako ameama jana.
Ha.
Subiri. Baby njoo mweleze yule dabi anisikilize.
La nini tena?
Pepe Pepe.
Eh.
Sikiliza hii kesi.
Oya omboi.
Eh.
Ule mgao wa ile nyumba yako bondeni umetoka, umeitwa mara tatu rafiki yangu.
Eh. Sasa mimi mpira saizi bana nimechoka napumzika bana. Mpira wa nini mimi?
Kweli hakika Mungu wapatie watu wa kufanana. Hii hela imetoka nyinyi, kwani mbona mnisikia hela imetoka? Twende ukapata hela yako.
Ah.
Kwani mbona anatuvuruga sana wewe, kama mlikopeshana wewe na huyo jirani yule nini?
Hivi nyinyi mnajielewa? Nyinyi mnajielewa?
Kalewa nani?
Eti ni mwenyewe shamba
Wewe umeelewa? Sisi wewe mimi mpira saizi sasa kuangalia. Mke wangu wewe kaniambia nikae ndani nitulie. Mimi mambo kutoka kwenda kucheza mipira sitaki.
Ah. Hii chupa.
Ongea naye, malizana naye.
Hii chupa ya chumvi.
Kaula kingine.
nini?
Hizi ni chupa za chumvi.
Ah? Manchester.
Jamani, hivi nyie mtaendelea kuishi maisha haya mpaka lini? Hela yenu imetoka bwana, mkachukua, mmeitwa mara tatu. Mara tatu unaitwa Pepe Pepe Pepe.
Ah.
Wewe nawe umekuta kiziwi, umelisi huku. Haya, shauri yenu.
Sawa, mimi hata kicheza Manchester mimi sifanyi.
Bwana, siji tena kwenu, shauri yenu.
Siji.
Ah, alikuwa anakwambia ubeti.